Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'du, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ambaye ndiye asli ya neema zote tulizonazo umuman na haswa neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuwezesha na alivyotuwafikia kuweza kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani, atujalie vile vile tuwe ni miongoni mwa waja ambao wanaweza kuupatiliza mwezi mtukufu kama huu kwa amali na taa na kila ambalo kwamba litatukurubisha sisi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu ala ma yashau qadir wa bil ijabati jadir. Kama tulivyotaja katika matangazo yetu ya siku ya Ijumaa kwamba darsa zetu za Ramadhani inshallah zitaendelea, na katika darsa zetu sisi tumependelea mara hii kushika Suratu Yusuf katika kitengo cha Tafsirul Quran, ili Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka ya Qurani na atupe thawabu za Qurani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qurani imeteremshwa ndani yake. Vile vile kama tulivyotaja kwamba Qurani ndiyo pumbao la moyo wa Muislamu na Qurani ndiyo kitulizo cha moyo wa Muislamu na mu'min. Kwa hiyo hatuna mahali ingine ya kukimbilia zaidi ya kukimbilia katika Qurani, kama ni kuisoma, kama ni kusikiliza, kama ni kutafsiri kwa sampuli zozote, iwe tutatulia ama nyoyo zetu ziwe zitatulia kupitia kwa Qur'ani tukufu ambayo ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika Qur'ani, wakadhalika naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, vile vile twakupa ewe Muhammad viswa na habari za mitume waliotangulia kabla yako wewe, ma nuthabbitu bihi fuadaka, jambo ambalo kwamba litafanya kifua chako wewe Muhammad kiwe kitatulia. Ikiwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam chataka kutulizwa, basi je, vifua vyetu sisi ambao kwamba hatujijui mwanzo wala mwisho, lakini kwa baraka za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambaye kwamba Qur'ani kama hii aliteremshiwa yeye na Qur'ani kama hii ilitujilia sisi kupitia kwake yeye, inshallah na sisi tupate baraka zake japo chembe katika zile baraka alizozipata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika kutueleza au katika kutupa suratu Yusuf, atuambia bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara ra'aytuhum li sajidin. Mpaka mwisho wa sura hii ambayo kwamba ni sura tukufu, ni sura adhim, sura ambayo kwamba ni miongoni mwa sura ziliomo ndani ya Qur'ani, sura ambazo zinatuliza nyoyo, kama wanavyosema baadhi ya wanazuoni kwamba suratu Yusuf na suratu Maryam ni pumbao la watu wa duniani na vile vile ni pumbao la watu wa peponi ambao kwamba ni akhira. Kwa inshallah na sisi Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka za suratu Yusuf na nyoyo zetu ziweze kufaidika na nyoyo zetu ziweze kupumbaa. Kupumbaa kwa nyoyo ni kutulia, manake zitupe kila ambacho kwamba si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani nyoyo zetu ziwe zitatulia, kwamba kutulia kwake ni kufungamana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aya inasema Alif Lam Ra tilka ayatul kitabil mubin. Alif Lam Ra hii ni katika alhuruf almuqatta'a. Katika Qur'ani kuna hurufu ambazo kwamba zinaitwa kama alhuruf almuqatta'a, ambazo ni kama hii Alif Lam Ra, kuna Alif Lam Mim Ra, kuna Alif Lam Mim, kuna Alif Lam Mim Sad, kuna Tasin, Tasin Mim, Hamim, Nun, Qaf, Sad na zinginezo. Hizi zinaitwa alhuruf almuqatta'a. Wanazuoni katika kutafsiri hurufu kama hizi wanasema kwamba Allahu a'lamu bimuradihi, anayejua maana ya hurufu hizi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi letu ni kukubali na kupokea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni kufahamu yale makusudio, ama pia kama hatutofahamu, maadamu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea akijua kwamba sisi hatutofahamu maana yake, lakini sisi letu ni kusoma. Ukisema Alif Lam Mim Ra huwa umepata thawabu 30. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika kutuhimiza kusoma Qur'ani atuambia, la aqulu alif lam mim harfun bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Siwaambii kwamba ukisema alif lam mim huwa umesema harfu moja. Alipokuwa akiwaeleza maswahaba thawabu za kusoma Qur'ani, akiwaambia kwamba kila harfu ni kwa thawabu 10. Kisha akawaambia kwamba msione kwamba nawaambia kwamba kila harfu ni kwa thawabu 10, basi ukaona alif lam mim ni harfu moja, hamim ain sin qaf ni harfu moja, kaf ha ya ain sad ni harfu moja, hamim ni harfu moja. La, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Alif lam mim umesoma harfu tatu. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema alifu ni harfu na lamu ni harfu na mimu ni harfu. Kwa hiyo ukisema alif lam mim huwa umepata thawabu 10 na 10 na 10 ambazo kwamba ni 30. Mwenyezi Mungu inshallah atakabalie. Kwa hiyo aya inasema alif lam ra. Suratu Yusuf imefunguliwa na hizi hurufu ambazo kwamba tumezitaja, alhuruf almuqatta'a, tukiambiwa kwamba alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin, hicho ni kitabu ambacho kwamba kiko wazi. Anaambiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tilka ayatul kitabil mubin, hizo ni aya ambazo kwamba ni aya za Qur'ani ambazo kwamba ziko wazi, ziko wazi baraka zake, ziko wazi uongofu wake, ziko wazi mwongozo wake. Al-Imam Az-Zajjaji akasema kwamba maana ya al-mubin imetokamana na neno adhhara. Al-Imam Qatada anasema imetokamana na dhahara, yani kitabu ambacho kwamba kimedhihiri baraka zake, imedhihiri uongofu wake. Lakini Al-Imam Az-Zajjaj anasema ni kwamba adhhara, ikiwa maana yake ni adhhara, itakuwa kwamba ni kitabu ambacho kwamba kimetukua aya za Qur'ani ambacho kwamba kimebainisha, adhhara imebainisha, yani imebainisha albatil na alhaq, vile vile imebainisha alhalal kutokamana na alharam. Ala kulli hal, tilka ayatul kitabil mubin, hizo ni aya za Qur'ani ambazo kwamba ziko wazi, ama maksudio yake ni kubainisha yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependelea Bwana Mtume alayhi salatu wassalam awabainishie umma wake. Anasema inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Inna anzalnahu, hakika yetu sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tumekiteremsha kitabu hicho. Inna anzalnahu qur'anan, tumekiteremsha hicho kitabu cha Qur'ani arabiyan, kwa lugha ya Kiarabu, ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tumeiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, ay bilughatikum, kwa lugha yenu nyinyi Waarabu au kwa lugha yenu nyinyi Makureshi, kwa sababu aliyoteremshiwa Qur'ani ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyekuwa ni Mwarabu, bal kana afsaha al-arab, alikuwa ni mfasaha wa Waarabu wote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia hicho ni kitabu ambacho kwamba kimebeba aya za Qur'ani, ambazo kwamba kazi yake ni kubainisha. Na sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ambayo kwamba ni lugha yenu, la'allakum ta'qiluna, ili muweze kufahamu na ili muweze kuelewa yale makusudio ya aya kama hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutueleza akituambia kwamba nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Nahnu naqussu alayka, sisi twakupa wewe kisa hiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, nahnu, sisi, naqussu alayka, sisi twakupa wewe kisa, ahsana alqasasi, twakupa wewe visa katika visa vizuri ambao kwamba ni visa vya kupendeza. Bima auhaina ilaika hadha alquran, katika kukupa kwetu sisi huu wahi ambao kwamba ni wa Qur'ani, twakupa ndani yake visa vizuri ambao kwamba ni visa vina ubainifu wa hali ya juu. Wa in kunta min qablihi la min alghafilina, na hakika yako wewe Muhammad, kabla ya sisi kukupa visa kama hivi ulikuwa wewe huvijui visa kama hivi. Hapa tusimame kidogo katika neno nahnu, na kabla ya neno nahnu kule mbele tumesoma kwamba inna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu, sisi tumeiteremsha Qur'ani. Na hapa anatuambia nahnu naqussu alayka, sisi twakupa wewe kisa. Sasa mwenye kuuliza anaweza kusema kwamba sisi kila siku tuambiwa qul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu samadu lam yalid wa lam yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Kisha inakuwaje leo Mwenyezi Mungu hajatuambia kwamba nahnu, sisi? Kule atuambia yeye ni mmoja, wahdahu la sharika lahu, hana mwenzake wala hana mshirika wake. Kisha huwaje hapa akaja akatuambia kwamba nahnu, sisi, au inna, hakika yetu sisi. Maksudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia maneno ya jamii au kutumia maneno ya wingi anaposema inna, hii inamaanisha katika lugha ya Kiarabu ni dhamir ya almuadhim nafsahu. Maksudio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni adhim, yeye ni mtukufu. Kwa hiyo anapotumia maneno kama haya ya wingi inamaanisha kujitukuza nafsi yake, wala haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu ni wawili wala ni watatu, wala haifai Mwenyezi Mungu kuwa wawili wala hawafai kuwa watatu. Lau kana fihi ma alihatun illa Allahu la fasadata, lau ungekuwa kuna Mwenyezi Mungu mwingine ambaye kwamba si Mungu mmoja, basi ndani ya dunia na mbingu kungeharibika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, wahdahu la sharika lahu, hakuna mshirika wake wala hana mwenzake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi la min alghafilin, hakika yetu sisi twakupa visa ambao kwamba vimechukua habari ya al-umma musalifa, umma ambao kwamba wamepita, umma ambao kwamba wametangulia, twakupa habari zao na twakupa visa vyao, yani tukikuletea kwa ubainifu ambao kwamba ni wa hali ya juu, tukikuletea kwa ubainifu ambao kwamba ni mzuri. Wanasema wenye kutafsiri kwamba maksudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kusema kwamba nahnu naqussu, twakupa viswa, anasema almuradu minhu qissatu Yusuf, maksudio ni hichi hichi kisa ambacho kwamba tutakukisoma, kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salam, khasa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekikusudia kumpatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiite kisa cha Nabii Allah Yusuf kwamba ni ahsan alqasas? Kwa nini aseme kwamba ni kisa kizuri? Wanasema wanazuoni kwa sababu ya kuwa kisa Yusuf kimechukua mafunzo mengi ndani yake, kimechukua ibra nyingi, kimechukua habari za wafalme, kimechukua habari za watumwa, kimechukua habari za maadui, kimechukua habari za wanawake, vitimbi na matatizo ya wanawake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Allah Muhammad alayhi salam, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, twakupa viswa ambao kwamba ni viswa vizuri kwa ubainifu mzuri, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba kisa Yusuf kina mambo mengi ndani kama tulivyotaja.
Naam, na faida nyingi ambazo kwamba ziko ndani ya kisa cha Nabii Allah Yusuf. Anasema Khalid bin Ma'dan, Suratu Yusuf na Suratu Maryam kama tulivyotaja, wanastarehe nazo sura mbili hizi watu wa peponi na watu wa duniani. Yani watu wa peponi wakitaka kustarehe na kusikia raha na kupumbaa, basi wanasoma Suratu Yusuf na kusoma Suratu Maryam. Na Saidna Ata anasema la yasma'u surata Yusuf mahzun illa staraha ilaiha, hakuna mtu ambaye kwamba atakuwa na huzuni, mtu ambaye kwamba atakuwa ana hamu, mtu ambaye kwamba atakuwa ana stress katika kichwa chake, kisha uje umsomee Suratu Yusuf ama umpe habari za kisatu Yusuf, isipokuwa mtu kama huyu hupumbaa na hamu zikamtoka na huzuni zote zikaondoka, kulingamana na yale ambayo kwamba ni mazuri yaliyomo ndani ya Suratu Yusuf alayhi salam. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiendelea kutuambia kwamba nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Kabla hatujaingia katika kutafsiri aya inayofuatia, anasema Saidna Saad ibn Abi Waqqas radhiallahu ta'ala anhu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiteremsha Qur'ani kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, masahaba waliisikiliza sana Qur'ani kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na wakawa wanaisoma kwa muda mrefu. Ikafikia wakati sasa masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, ala hadathana, kwa nini usitutolee hadithi? Kwa nini usituhadithie? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ashaileta Qur'ani na iko mbele yao masahaba, akaleta aya ambayo kwamba inasema Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Masahaba anamwambia ya Rasulullah, kwa nini usitupe hadithi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, waambie masahaba zako kwamba Allahu nazzala ahsana alhadithi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashawateremshia hadithi ambayo kwamba ni mzuri zaidi kuliko hadithi mnaoitaka. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, mpaka mwisho wa aya. Walipoletewa aya hiyo kwamba wao washaambiwa hadithi mnaoitaka mshaletewa, wakamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ala qasastana ya Rasulullah, basi hututolei visa, hutupi na sisi visa vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi twakupa wewe Muhammad visa vizuri, ambao kwamba miongoni mwa visa vizuri ni suratu Yusuf alayhi wa ala nabina afdalus salati wat taslim. Walipoambiwa kwamba nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, wakamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ala dhakartana, basi hutupi makumbusho, basi hutukumbushi ya Rasulullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya akamwambia, ya Rasulullah, waambie kwamba alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaqqi wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Ikiwa mtaka kukumbushwa, basi aya hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, haijafika kwa wale ambao kwamba wameamini, an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, nyoyo zao zinyenyekee kwa ajili ya kumtaja au kupitia kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa waliosilimu kwa aya hii ni Saidna Fudail. Fudail aliposikia aya hii akairudia na akaikariri mara kadha wa kadha, na athari yake ikawa ni kuslimu, kwa sababu ni maneno ambayo kwamba yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mola, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, yani aya ambazo kwamba lao Muislamu atazisikiliza ama yule mu'min ambaye kwamba ameshiba katika iman, lau atasikiliza basi mwili wake huwa ukimsisimuka. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba Washamsa walqamara ra'aytuhum li sajidin. E Muhammad, kumbuka, wadhkur ya Muhammad, kumbuka ya Muhammad, idh qala Yusuf li abihi, wakati Nabii Allah Yusuf alipomwambia babake, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba, ewe babangu, kwamba mimi nimeona nyota 11. Raaitu ahada ashara kaukaba washamsa, nimeona nyota 11, baadaye nikaona na jua, walqamara, na nikaona mwezi, raaituhum li sajidin. Ya abati, nimeona vitu hivyo vinanisujudia leo katika ndoto yangu usiku nilipokuwa nimelala. Kwa kuwa Nabii Allah Yaqub ni mtume na ni mtu wa kuelewa na ni mtu wa kufahamu ndoto ambazo kwamba hawapewi isipokuwa mitume, Nabii Allah Yaqub akafahamu ndoto ya Saidina Yusuf ambaye kwamba ni mtoto wake, akafahamu kwamba huyu kijana tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamchagua kuwa yeye atakuwa katika wale min ibadina almukhlasin wa min ibadina almustafain, wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua. Nabii Allah Yusuf baada ya kumweleza babake kwamba baba, mimi nimeona kwamba mwezi na jua na nyota 11 zinanisujudia, Saidina Yaqubu kama kawaida akafahamu, akaelewa kwamba nyota 11 ni wale ndugu zake Nabii Allah Yusuf, kwa sababu walikuwa ni ihda ashara ikhwa, walikuwa ni ndugu 11 na wa 12 alikuwa ni Saidina Yusuf mwenyewe alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Na mwezi wanasema ni baba na jua ni mama. Baadhi ya wanazuoni wamefanya bilaksi, wakisema kwamba jua ni baba na mwezi ni mama, lakini asah ni kwamba mwezi ni baba na jua ni mama, kwa sababu jua ni muannath na mwezi ni mudhakkar. Kwa hiyo Saidina Yusuf baada ya kumweleza babake kwamba mimi nimeona nyota 11 na nimeona jua na mwezi zikinisujudia, Nabii Allah Yusuf akaambiwa na babake, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, ewe mtoto wangu, ndoto hii ambayo kwamba umenieleza mimi usiwaeleze ndugu zako, kwa sababu hii ni ndoto ambayo kwamba wao pia ukiwaeleza watafahamu, kwa sababu pia wao walikuwa ni mitume. Baba akamwambia usiwaeleze ndugu zako ndoto kama hii, kwa sababu fayakidu laka kaida, huenda wakakufanyia vitimbi. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, kwa sababu shaitani kwa mwanadamu ni adui ambao kwamba yuko wazi. Kwa hiyo ukienda ukiwaeleza habari kama hii, ndugu zako wataona kwamba huyu ameonyeshwa ndoto na ndoto yake ni kwamba sisi ndugu zake tumsujudie, na baba vile vile aende akamsujudie, na mpaka mama ende akamsujudie. Shetani atawaingilia ndugu kama wale na atawatia vitimbi, waje wakufanyia vitimbi na huenda wakakudhuru. Hapa vile vile tupata funzo la kwamba ndoto kama anavyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni juz'un min 46 juz'an min alwahi. Ndoto ni kifungu kimoja katika vifungu 46 kutokamana na wahi. Na arru'ya saliha ni juz'un min alwahi, ndoto mzuri ni kifungu kutokamana na wahi. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aeleza uzito wa ndoto na anasema kwamba yoyote katika nyinyi atakayeona ndoto mzuri, basi na mwambie mtu ambaye kwamba anampenda. Usije ukaona ndoto yako ya kimaajabu, ndoto mzuri, ndoto ambayo kwamba ina bishara, ukaenda barabarani ukamweleza mtu yoyote, haifai. Na ndoto kama ile inaweza kugeuka ikawa ni yenye kukudhuru. Wanasema kwamba arruya li awwali muabbirihi, ndoto huenda katika tafsiri ya yule mtu wa kwanza ambaye kwamba ameitafsiri. Waweza ukaona ndoto yako mzuri katika usingizi, ukaenda tu ukaitoa kwa mtu yoyote, ama ukaitoa mahali yoyote, ukieleza ndoto kama ile, akatoka mtu tu ambaye kwamba ni bahlul, mtu ambaye kwamba hana maana, ni mtu wa kusema sema tu, akamwambia basi bwana, wewe utakufa leo. Ghafla ukafa kweli, kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam maneno yake hayaendi manake na upepo wala hayaendi chini. Anasema arruya li awwali muabbirihi, ndoto ni kwa yule ambaye kwamba ataitafsiri mwanzo. Vile ambavyo kwamba utatafsiriwa mwanzo ndivyo ndoto itakavyokwenda. Kwa hiyo tahadhari, unapoona ndoto nzuri usiende kumpatia mtu yoyote, au ndoto yote ambayo kwamba utaiona uchague mtu ambaye kwamba utamwambia.
Ndio hadithi inasema kwamba ukiona ndoto mzuri angalia mtu mzuri ambaye kwamba utamwambia, na ndoto mbaya ni katika manake fikra za kishetani, achana nayo. Kwa hiyo ndio Nabii Allah Yaqub akamwambia Saidina Yusuf, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, usiwaeleze ndugu zako hii ndoto ambayo kwamba umeiona, fayakidu laka kaida, wasije wakakufanyia vitimbi. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, kwa sababu shaitani ni adui mbaya kwa mwanadamu. Katika mafunzo haya ni kama tulivyoeleza, ni kwamba unapoona ndoto yako yoyote, angalia, chagua mtu ambaye kwamba utamweleza. Mweleze rafiki yako ambaye kwamba unajua huyu ana mapenzi na wewe anakupenda, na usieleze mtu ambaye kwamba unajua huyu ana chuki. Maanake wengine unaweza ukaona ndoto mzuri ukasema ehe, wacha nikamweleze yule adui aende akakereke ndoto yangu mzuri niliyoiona. Uenda kumweleza na yeye akutolee tafsiri mbaya, ghafla ukishtuka ndoto iliyokuwa ni mzuri imekwenda imetoa manake athari mbaya. Kwa hiyo inshallah tutaendelea na kisa ni kirefu sana, lakini inshallah tuwe na subra, kila siku tupate aya moja, tupate aya mbili, na Mwenyezi Mungu inshallah atatuwezesha kuweza kuendelea na kuweza kumaliza mpaka Ramadhani ikimalizika tuwe tumemaliza inshallah. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.